Yangu mimi naitwa Moses Majiamoto kutoka Chunya na nimekuja hapa kwa ajili ya semina ya neno la Mungu ambayo imeandaliwa na mchungaji hapa kanisa la Moravian Jericho Mbalizi. Sasa pengine kama kulikuwa na jambo ambalo ilitakiwa nilizungumze ambalo ni kuhusu swala la ndoa. Ndoa nyingi sasa hivi zinaharibika ni kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo yanasababisha ndoa zipate shida. Mojawapo ya mambo haya ni kwamba ndoa zinapata shida ni kwa sababu katikati ya watu wawili kunakuwa hayuko mshauri. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ndoa zinavunjika kwa sababu ndoa nyingi kwa sasa zinafungwa zisizo halali, yaani inafungwa lakini ni sio halali, yaani Mungu hahusiki pale mahali. Na ili pengine kufundisha, kama ni kufundisha, wengi wanafundisha vizuri kabisa ndoa, ila namna gani wawafikishe mahali kuwatoa katika mazingira yale ambayo wanahangaika na ndoa. Na nimetafiti jambo hili kwa maombi na Mungu amenithibitishia wazi kabisa kwamba ndoa zina shida kwa mfumo huo. Lakini pia ninaposema kwamba kunakuwa hakuna Mungu katikati yao wakati wakiwa wawili wanaishi, manake tayari roho nyingine ikiwa imekaa katikati yao, ni lazima ile ndoa itapata shida tu, wapende wasipende, inawezekana hata kuachana pia. Na ninaposema Mungu akiwepo katikati yao, ni kwa sababu Mungu akiwepo katikati yao, kuna mistari kwenye Biblia inasema kwenye Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 12, kuanzia pale kwenye mstari wa 12 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu. Kuna pointi nyingine inasema hapo hapo, ukiteremka nayo mistari inasema kuchukuliana na kusameheana. Alafu mwishoni pale anamaliza kusema na upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Hivi vitu vya kuchukuliana na kusameheana lisipodadavuliwa vizuri, mtu unaweza kumweka hewani tu asielewe jambo lolote, lakini likifafanuliwa vizuri, huyu mtu anaweza kagundua makosa yake ni nini na shida iko wapi. Basi hii ndoa inaweza ikatengenezwa vizuri na Yesu akaingilia kati. Akishaingilia kati, ile ndoa inakaa vizuri kabisa bila shida. Na ni mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho kwa sehemu kubwa, mpaka ndoa zinaachana, kwa sababu mwanzo wanakuwa wamependana vizuri, lakini mwishoni kunakuja kuleta shida. Kwa hiyo pana mapana yake hapo mpaka mtu huyu kuelewa zaidi, na hasa kwa kizazi tulicho nacho ni shida. Mpaka hapo tu. Mungu atusaidie kufundisha jamii na kanisa pia. Amen.
Sawa.
Ni mafundisho ambayo yanaweza kumsaidia mtu kumtoa pale mahali alipokwama, wala si kufundisha tu. Afundishwe, lakini anapofikishwa mwishoni mwa mafundisho atolewe pale mahali kwa njia ya maombi. Wito wangu ni kwamba wafuatilie vizuri kwamba Bwana Yesu anataka nini kwao, kwa sababu Mungu ni pendo, na wakikaa katika upendo wa Kristo hakuna shida. Lakini pamoja na hayo, natamani sana kuona hawa wanandoa wanafuatilia vizuri mafundisho na kuyatendea kazi zaidi sana. Neno linapopita kwao linalohusu ndoa, walifuatilia na kuingia kwenye matendo, sio kusikia tu, waingie kwenye matendo. Sasa mpaka hapo huwezi jua sana, wengine kuingia kwenye matendo basi inakuwa ni shida, lakini Mungu mpaka hapo atusaidie kuwaelimisha jamii.